Nilishaacha kurekod kwa sababu ilifika kipindi niliona kama kwa nini na record album ya Nimelipiwa Deni.
Mm. Ndio.
Tulipoirekod, tulipomaliza, yule mzee alikuwa anatusupport, alipata matatizo kidogo, alipata shida, alifiwa na mke wake.
Mm. Oh yes.
Kwa baada ya kuwa amefiwa na mke wake akatuambia, kwa kweli tumefanya kazi na washukuru, sasa hivi nimekuwa busy, I have to be busy na familia.
Mm.
Kwa hiyo naomba kwa kile mtakachoweza basi kila mtu ajitahidi.
Mm.
Sasa mimi sijawahi kujua media, sijui kokote ninakoenda.
Ehe.
I stopped, nikaacha kwa sababu sikuwa na kwamba naimba ili niende redioni, sikuwa naimba ili nifanye promotion, yeye ndo alikuwa anafanya hivyo vitu vyote.
Mm. Ndio.
Kwa aliponiambia vile nikaacha.
Mm. Okay.
Baada ya muda fulani nikaja kupata nikapata mtu aliyenishuti zile video za Nimelipiwa Deni.
Oh yes. Mm.
Yule mtu alinifata akaniambia, Goodluck, hauna album hapo tufanye. Nikarekod album, nikaja Dar es Salaam, tukashoot video zote, album haikufanikiwa, nikarudi tena Mwanza.
Ndio.
So nilikuwa nime give up. Wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya production, na unakumbuka nilikuwa wakati fulani sound engineer kanisani, kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuproduce nyimbo.
Oh yes.
Kwa Acha Waambiane ni wimbo tu nilikuwa nimeutengeneza, nimeuweka hapo studio.
Oh yes. Mm. Ndio. Mm.
Nakumbuka tulileta pale redio moja ulikuwa unafanya kazi kipindi hicho, na nyimbo ikaanza kuwa supported.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
Imekuwa supported na watu wengi sana, wengi.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni audio, video haijatoka.
Mm.
Baadaye tukaja tukatoa video. Baadaye focus yangu kubwa ikaenda kwenye tunahitaji kuwa na album. Na kuna kitu kimoja ambacho nafikiri ningependa sana kushare na wewe ili uelewe hata kwa nini hata niliwahi kukutafuta.
Mm. Oh yes. Mm. Mm. Muhimu sana.
Wakati nafanya album zangu za nyuma, kulikuwa kuna mfumo mmoja kwamba ili nyimbo ziende watu wazisikie zinahitaji msambazaji.
Mm. Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo vituo vya redio havikuwa na nguvu.
Mm.
Sijui kama sasa hivi. Sasa hivi I think ni kwa sababu mambo yote yameenda online, lakini vituo vya redio vilikuwa vinachangiza tu.
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Ilikuwa msambazaji akiuza albamu, watu wakisema hii anasambaza nani, ukaambiwa anasambaza Mam au anasambaza Msama, that's it, imeisha.
Eh. Yes. Maisha.
Haijalishi atasambaza nini, wanaoenda kuchukua ndio wana promote, yani wale wanauza kwenye hizo ndio wanao promote, na walikuwa wanasema hii ni kazi nzuri.
Ndio.
That's why unaona waimbaji wengi wa zamani ambao walikuwa wanaimba na wanafanya huduma kipindi hicho hata sasa walikuwa wanajulikana kwa album nzima, kwa sababu ilikuwa inasambazwa album kama ilivyo.
Mm. Ndio. Mm.
So nilipokufuata, target yangu ilikuwa ni kwamba tukipata album yetu ikasambazwa na Msama.
Mm.
Nakumbuka nilikuomba, tulikaa wakati fulani, kama unakumbuka, tulikaa studio tunamsubiri bosi Msama aje.
Yeah. Eh.
Siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu akatokea, na alipotokea mimi nilikuwa nje nakumbuka, na kusubiria wewe umalize naye kipindi, alafu aje atoke tuzungumze naye ili kusudi kwamba akubali.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Nakumbuka maneno yako, ulimwambia bosi, hii albamu sasa hivi ndio ya moto, watu wanasikiliza sana redioni.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Bosi Msama wakati huo anatembea yuko busy, hakusikilizi, na akasema basi mtakuja ofisini na nini ndozo.
Eh, ndio.
Basi nikawa nakwambia wewe, nakwambia bro, mimi narudi Mwanza.
Yeah. Ndio.
Ukaniambia mdogo wangu usikate tamaa.
Yeah.
Kitu ambacho nakuhakikishia mpaka sasa hivi ni kwamba yale maneno uliniambia usikate tamaa, itafanikiwa, itaenda, yalinitia nguvu sana.
Mm.
Kwa hiyo tukasubiri.
Yeah.
Baada ya kesho yake ukaniambia huyu hana shida, mimi kesho nitampigia.
Yes.
Wewe baadaye ukaniambia bwana amesema mwende ofisini, kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Ndio. Mm.
Kwenda pale tukazungumza na Msama, album ya Ipo Siku ikaanza kusambazwa. Wakati huo wasambazaji bado walikuwa na nguvu.
Mm. Mm.
Ile iliipa nguvu sana album ya Ipo Siku, kwa hiyo ilienda sana mpaka leo.
Mm.
Ukienda vijijini na maeneo yote, ukiachana na nyimbo ambazo nimekuwa natoa recently, album ya Ipo Siku ndio album inajulikana kupita
Yeah.
Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga.
album zangu zote.
Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya.